Sasa namleta kwenu kutokea Mwanza akiwa na kilo zake 59.7. Huyu hapa kwenye red corner, Yusuph Rajabu.
Yusuph Rajabu ana kilo 59.7. Huyu anatokea jijini Mwanza.
Ametoka mbali sana huyu.
Ametoka mbali sana kuja Dar es Salaam na anataka kuwaonesha Watanzania kwamba Mwanza pia kuna vipaji.
Kabisa. Ya.
Na sasa kutokea Amani Wushu Club, yeye ana kilo zake 59.0. Huyu hapa namleta kwenu kwenye blue corner, Omary Abdallah.
Wajina huyu anaingia ulingoni.
Wajina wako mzee.
Sasa ataniangusha ama itakuwaje?
Ngoja tuone.
Ngoja tuone. Omary Abdallah,
Na huu ni mchezo. Kwa hiyo ninatamani kwamba tucheze, lakini vile vile tuzingatie masharti na taratibu za mchezo wetu. Naamini nimekuja kwa sababu najielewa, niwatakieni mchezo mema. Karibu sana.
raundi ya kwanza. Angalia jinsi ambavyo wanaviziana, na nadhani hii inaweza ikawa ni ya mateke zaidi.
Ngoja tuone.
Mateke zaidi ya kuvizia. Unaona jinsi ambavyo ngumi mateke zinavyorushwa kwa ustadi wa hali ya juu sana.
Naona wajina, yes, naona wajina wako wameanza kushambuliwa, hajilindi. Naona bado hajaanza kujilinda. Hata gadi yake jinsi anavyoiweka hana ile good defense ya kudefense.
Mm.
Kwa hiyo ngoja tuone, lakini kwa dalili inavyoonekana Omary anaweza akapoteza mapema sana. Japokuwa mchezo ni mchezo.
Kwa jinsi ambavyo mpinzani wake ameanza kwa kasi.
Safi. Simuona anavyochanganya miguu, mikono. Yes. Sasa hivi utaona mtu ana yeah, very good.
Na miguu yake inaonekana ina nguvu sana kwa sababu anapiga mpaka inasikika inalia hivi.
Hiyo ndio inavyotakiwa sasa. Safi. Piga kifuti sasa kumwangusha.
Ehe.
Hiyo ndio nafasi sasa. Papa papa unagonga kaa kwenye kamba kama vile unaweka kifuti, una jumping ile.
Unaongeza pointi tena nyingine
Yes. Na hiyo ndio jumping tobi, unaweza kupiga knockout moja kwa moja kama ukiweza kuingia nayo.
kwenye raundi ya kwanza hii.
Round ya kwanza unaweza.
Na anaonekana mateke makali sana kwa sababu akimpiga anayumba kabisa, anaonekana anayumba.
Sana sana. Angeona mateke anaopiga, angekuwa anaweza kupiga kifuti, ameshamkalisha chini. Ile refa atakiwa asimamishe tu pambano.
Sasa asimamishe pambano kwa sababu anaonekana kama vile
Kwa mimi pambano limeisha kwa sababu hajilindi. Yes, refa yuko sahihi, refa yuko sahihi.
pambano limekwisha. Ndio.
Kwa sababu hajilindi ni hatari kwa lazima uwe refa kazi yake ni kuangalia na kuokoa maisha ya mchezaji pia. Huu ni mchezo, sio uadui, sio nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukishaona mtu anashambuliwa hajilindi, maana yake ni refa akishasema hivi ingetakiwa pambano lio limekwisha.
Lakini bado hajamaliza mchezo,
Yule amechanganyikiwa tu, ameenda kwenye kona ambayo sio ya kwake.
akinyoosha mikono vile.
Lakini kisheria pambano limekwisha.
Aha. Pambano limekwisha. Aha. Ah. Inaonekana kama vile bado anapata huduma kidogo
Lazima yani atasikiliza, lakini maamuzi refa akishasema hivi, umeona ishara ya mikono kufanya hivi, it means the game is over.
ya mikono yeye. Aha.
Lakini lazima majaji saba, head judge kule watoe hicho, waandike hicho ili waweze kutangaza matokeo yalikuwaje, ni knockout ya aina gani.
Ya sawa sawa.
Yes, yeah.
Ah, anaonekana amezidiwa sana kwa sababu hata
Amepooza kwanza alafu akajachangamka.
hakuchangamka. Labda aliingia kwa staili ya kutaka kumsoma katika raundi ya kwanza aone mpinzani wake yuko namna gani.
Na sometimes pia unajua ni ugeni, Watu wengine ndio mara ya kwanza anapanda ulingoni na nini.
Sawa sawa.
Unajua kickboxing muda mrefu tulikuwa hamna mashindano.
Na kweli pambano limemalizika kwenye raundi ya kwanza tu.
Yeah.
Sasa tusikilize ameshinda kwa staili gani.
Yes, exactly.
Mshindi wetu ni kutoka blue corner, Omary Abdallah.
Ni Omary Abdallah na sio Yusuph Rajabu.
Yeah. Omar Abdalla ya ameshinda. Ndio ni Omary Abdallah.
Ni Omary Abdallah kwa sababu kwa jinsi ambavyo tangazo lilivyotoka mara ya kwanza hapa kwa
Omar Abdallah. Walivyopangilia
Wapambanaji wote
MC
Yeah, sasa.
wanapewa zawadi zao kwa kuweza kushiriki
kidogo alichanganya kwenye majina.
Walichanganya kwenye majina na kawaida kwa sababu yule wa kwanza kuitwa maana yake anakuwa ni red corner, wa
siku ya leo.
Ndio.
pili anakuwa ni blue corner. Sasa wamechanganya tafsiri.
Wamechanganya kidogo.
Yeah.
Ni Omary Abdallah ndiye ambaye ameshinda.
Ukisikia AFC
Omar Abdalla.
Wajina wangu
AFK
Waje naja
hawajaniangusha manake.
Kickboxing League ndio hii
kuangusha.
Amefanya kazi kubwa kweli kweli.
hapa.
Hiyo manake hata kama ningekuwa mimi ulingoni pale ningemwakilisha vizuri sana.
Kweli.
Kabisa kabisa.
Hiyo ndio kickboxing.
Tuna